Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo tena. Sante kwa uaminifu wako Bwana. Sante kwa ajili ya kutupenda. Sante kutupa neema ya kuwepo mahali hapa. Tunajua mataifa mengine hawapate nafasi ya kuabudu kama sisi. Ni neema iliyoje e Bwana. Asante kwa ajili ya uhai. Asante kwa ajili ya afya. Katika jina la Yesu Kristo, umelinda familia zetu, umelinda familia zetu Bwana, umelinda ndugu zetu, upo na nchi yetu Bwana. Tunakushukuru, tunakuheshimu, wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, sifa na heshima ni zako e Bwana. Hatugusi hata tone la utukufu wako. Utukufu ni wako na heshima ni yako. Nasi tunakuja mbele zako e Bwana, tunashuka chini ya msalaba wako. Hatustahili e Bwana, tunaomba upate kuturehemu, upate kuturehemu. Ndio maana mtunga Zaburi akasema, kama Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe upate kuogopwa. Neno lako linasema rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi, ni mpya kila siku asubuhi, kwa sababu maovu yetu ni mapya kila siku. Upate kuturehemu e Bwana, upate kuturehemu e Bwana. Unapotutazama katika jambo lolote ambalo halikupendezi, Bwana Yesu turehemu na kutusamehe. Unapotutazama e Bwana katika jambo lolote ambalo unalihesabia kwetu kama ni dhambi, uturehemu na kutusamehe. Tusafishe e Bwana kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu. Nami ninafanya kama Musa alivyofanya, akanyunyiza damu kwenye kitabu, akanyunyiza damu kwa watu. Nami naichukua damu ya Yesu nanyunyiza kwenye fahamu zetu. Tufungulie fahamu zetu Bwana, tupate kuelewa na maandiko. Neno lako linasema, neno lako e Bwana linatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Nami nanyunyiza damu ya Yesu kwenye Biblia zetu. Fungua fahamu zetu e Bwana, katika jina la Yesu. Nami naenda kinyume na kila nguvu za giza na kila nguvu za mapepo na kila roho ambazo zipo kinyume na ibada hii. Mene mene tekeli na peresi, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Risikiriandarababasaka kandarabasikiriandarabasaka. Ninaachilia damu ya Yesu mahali hapa katika jina la Yesu. Ninamwaga damu ya Yesu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi mengi mengi basi. Hayatoshi, ongeza tena kwa Bwana. Muongeze tena Yesu makofi. Ongeza tena makofi. Nisikie kelele kwa Bwana. Pokea makofi haya. Pokea vigelegele hivi. Pokea kelele hizi Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatambua uwepo wa baba mkuu wa jimbo na baba wachungaji, lakini pia naomba kuchukua nafasi hii kushukuru baba mchungaji wa usharika huu, lakini pia kushukuru mwenyekiti wa vijana na uongozi wa vijana na vijana wote kwa ujumla. Asante kwa heshima na nafasi ambayo mmenipa tena. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tulikuwa tuna semina ya vijana kule Nyashishi, lakini pia mwaka huu wakaona ninafaa kuwepo mahali hapa. Kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Montana Mpeleta kutokea KKKT Baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu viwili. Kimoja kinaitwa Uponyaji wa Jeraha la Moyo na cha pili Stress Management au jinsi ya kukabiliana na tatizo la msongo wa mawazo. Cha kwanza kile tulikipublish, tumeuza kimeisha. Tuko kwenye mchakato wa kupublish kingine, lakini cha Stress Management kinapatikana kwa njia ya ebook. Bado hatujakipublish. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Namba moja tutaangalia nini maana ya neno hatima. Nini maana ya neno hatima? Kabla sijakwambia nini maana ya neno hatima, kwenye Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11. Sisi tuliopita Sunday school natumai mara ni mstari mwepesi kabisa ambao tumeukariri. Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Huyu ni Mungu anasema. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, Mungu anakuwazia mawazo mema, na ndio maana bado upo hai, hujamalizana na Mungu bado. Ungelikuwa umemalizana na Mungu basi ungekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 4, utaona Mungu anazungumza na Yeremia pale wakati anampatia kazi, anampatia majukumu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa maneno mengine, wewe tayari ulishakuwepo. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Alafu anasema hivi, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake Mungu anamwambia hivi Yeremia kwamba wewe umekuja duniani uje kuwa nabii wa mataifa. Kila mmoja hapa duniani umekuja kuwa mtu fulani. Kuna watu wamekuja kuwa wafanyabiashara, kuna watu wamekuja kuwa wachungaji, kuna watu wamekuja kuwa wahubiri, kuna watu wamekuja kuwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuja kwa hasara, hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Hata wale ambao wanaozaliwa baada ya kuwa mama amebakwa, Mungu ndiye anayeruhusu huyo mtu aje duniani. Bado Mungu ana assignment na huyo mtu. Tunapozungumza hatima, maana yake nini? Hatima ni utimilifu wa kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Mungu alimuumba huyu mtu aje kuwa mchungaji. Mungu alimuumba huyu mtu aje kuwa mfanyabiashara. Kwa huyu mtu akiwa mfanyabiashara, akafanya biashara, akafanya biashara mpaka akamaliza, akitimiliza lile kusudi, kile kitu ambacho Mungu amekikusudia, akikitimiliza, hiyo ndiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza tukasema hatima ni utimilifu wa maono. Hatima ni utimilifu wa maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Hatima ni utimilifu wa maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini pia tunaweza kusema hatima ni mwisho wa jambo. Hatima ni mwisho wa jambo ambapo unaweza ukawa ni mwisho mzuri au ukawa ni mwisho mbaya. Kama Mungu alimkusudia huyu mtu aje kuwa mhubiri, aje kuwa mchungaji, lakini huyu mtu akaishia kwenye biashara, akaenda akaacha uchungaji akaenda kufanya biashara, akafa akiwa mfanyabiashara. Huyu mtu Mungu alimuumba aje kuwa mhubiri, akaacha kuwa mhubiri, akaanza kuwa mlevi, akafia kwenye ulevi. Hiyo ni hatima ambayo sio hatima nzuri. Lakini kama Mungu alikusudia huyu mtu aje kuwa mhubiri, aje kuwa mfanyabiashara, akafanya kila ambacho Mungu alikuwa amemuitia na akakimaliza vizuri, hiyo ni hatima nzuri. Kwa mfano, tupo na ujenzi hapa wa kanisa. Tukifanikiwa kujenga kanisa likakamilika kama tulivyokuwa tumepanga, hiyo ni hatima nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu ambao wanaanza vizuri wanamaliza vibaya. Kuna watu wanaanza vibaya wanamaliza vizuri. Kuna watu ambao unawaona wanavuta bangi, unaona wanakunywa pombe. Hiyo sio hatima yao ambayo Mungu amewaitia. Wale watu wanaweza akanywa pombe na baadaye Mungu akamtafuta huyo mtu akaja kuokoka. Alianza kunywa pombe, alianza kuvuta bangi, anaishia kuwa mchungaji, anaishia kuwa mhubiri. Ni kama vile Sauli. Biblia inasema Sauli alikuwa akiwakamata watu wa Mungu na kuwaua, akalitesa kanisa. Siku moja Yesu akamtokea akamwambia, kwa nini unaniudhi? Kwa maneno mengine, sikukuita ufanye hiyo kazi, nimekuita kuja kuwa mhubiri. Kuna nyaraka zinakusubiria, uandikie wa Korinto, uandikie na Waefeso, zinakusubiria hizo nyaraka. Inabidi upande makanisa.
Kwa nini unaniudhi? Nami nakuombea asubuhi ya leo, wale watu ambao wamepoteza hatima, Yesu awafuate. Kama una kijana yupo kwenye bangi, Yesu amfuate kwenye bangi. Kama yupo kwenye ukahaba, Yesu amfuate kwenye ukahaba. Kama alimfuata Sauli, anaweza akamfuata kijana wako, anaweza akafuata mtoto wako. Usimkatie tamaa ambaye sasa hivi ni kama vile haeleweki, ni kama vile mambo yake yamekata tamaa. Ukimwangalia kwenye shule ni kama vile haelewi masomo. Usimkatie tamaa, mwambie Yesu mfuate kama ulivyomfuata Sauli. Kuna mtu anaitwa Rahabu yule kahaba. Biblia inasema Rahabu yule kahaba kwa imani yake akawatunza wakina Yoshua. Rahabu yule kahaba, Rahabu yule kahaba, wakati Israeli walipoingia Yeriko kuiharibu Yeriko, Rahabu akapona, akapona na familia yake. Naongea na mtu ambaye amekatisha tamaa, hali yake ni kama haieleweki. Mungu aliyemwokoa Rahabu kahaba, Mungu aliyemfuatilia Rahabu kahaba, anaweza kumfuatilia na huyo. Naongea na mzazi ambaye umemkatia tamaa kijana, acha kumkatia tamaa, mpeleke mbele za Bwana, peleke kwenye msalaba. Hakuna aliyeshindikana kwenye msalaba wa Yesu. Hakuna aliyeshindikana kwenye msalaba wa Yesu. Wewe umwezi, amefukuzwa shule, shule wa mwezi, mlete kwenye msalaba wa Yesu. Aliyemfuata Rahabu kahaba atamfuata na mwanao katika jina la Yesu. Hii ni maombi yetu asubuhi ya leo. Vijana warudi kwenye hatima kwa jina la Yesu aliye hai. Ni maombi yetu asubuhi ya leo. Nani aliyekatishwa tamaa? Nani aliyevunjika moyo? Nani aliyeishiwa nguvu ya kusonga mbele? Mungu ana haja na wewe. Inuka mahali hapo ulipo, inuka mahali hapo ulipo, endelea na safari tena. Bwana hajamalizana na wewe. Hatima yako lazima iwe nzuri. Na kuombea asubuhi ya leo, hatima yako iwe nzuri. Kwa nini uanze vizuri umalize vibaya? Usimalize vibaya kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunaombea ndoa za watu ambazo zimekatishwa tamaa kwa jina la Yesu. Mungu atembelee ndoa yako, Mungu atembelee hiyo ndoa, wala msiachane, wala hatima isiwe mbaya katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Somebody shout, say fire, fire, fire. Haleluya. Hakuna mtu mjinga. Usimkatie tamaa huyo mtoto. Kama haelewi physics, mletee chemistry. Haelewi sayansi, peleke kwenye art. Akigoma art, peleke kwenye ufundi. Akigoma, peleke kusomea uchungaji. Mtafute, mtafute. Usimkatie tamaa katika jina la Yesu. Kuna watu physics haipandi, lakini ukimpatia 100,000 akienda Buhongwa anakuja na 150,000. Huyo sio kilaza. Kwa nini umkatie tamaa? Kila mtu ana eneo lake. Haleluya. Mtu mmoja akasema kila mtu ni genius. Kila mtu ni genius, lakini huwezi ukapima ugenius wa samaki kwa kumwambia panda juu ya mti. Samaki mpeleke kwenye maji bwana. Kwa nini haelewi? Kuna eneo lake huyo kijana, kuna eneo lake. Tafutie, kuna eneo lake. Shule imegoma, lakini kuna eneo. Usimkatie tamaa. Haleluya, haleluya. Naombea mtu hapa, Yesu akufuate mahali ulipo. Kama upo, kuna watu Mungu amekuita uwe mtumishi wa Mungu, wewe una kazi ya kuuza genge. Mungu akufuate huko uliko. Akufuate akwambie, kwa nini unaniudhi? Sikukuita ufanye hii biashara, njoo unitumikie. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanauza nyanya, ukimwangalia na kuhudumia, mbona kama mchungaji huyu? Mbona kama mchungaji? Ameitwa kwenye utumishi, ameenda sehemu tofauti. Yesu akufuate mahali ulipo. Akufuate mahali ulipo. Haleluya. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hata kama kuna mtu unamuona hafai, Yesu anamuona anafaa. Anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha. Hii sio story, hili ni neno la Bwana. Biblia inasema neno la Mungu li hai, maana yake linabadilisha. Asubuhi ya leo kuna mtu linamtafuta, linaweza kumbadilisha katika jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Na angalia ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza, anasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Manake vita inayoletwa na nyoka ni very technical. Haleluya. Haleluya. Asikwambie mtu shetani ni mjinga. Sio mjinga.
Akaingia bustani mapema na kina Hawa wakachana mkeka asubuhi kabisa. Zoezi dogo tu, jaribu kidogo tu likaondoa kwenye hatima na aliwaweza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Asikwambie mtu kwamba ni mjinga, lazima ujifunze uwe na ufahamu, na ufahamu wa neno la Mungu wa kutosha uweze kumshinda shetani. Ndio maana kuna watu ambao unaweza ukawa unaota ndoto za nyoka. Ngoja niongee kidogo hapa. Sometime hiyo kuna watu wamepoteza hatima zao kwenye ndoto. Umepoteza hatima yako kwenye ndoto. Unaota ndoto nyoka, umegongwa na nyoka. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Akikugonga maana yake nini? Sumu ya nyoka imeingia kwenye maisha yako, na ile sumu ya nyoka itavuruga hatima yako. Na ndio maana watu ambao anaota ndoto amegongwa na nyoka, baada ya muda maisha yake yanaanza kuwa, hatima yake ya maisha inaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nikiwa form 5 nipo shule, tumekaa darasani namna hii. Rafiki yangu mmoja alikuwa amekaa mbele, alikuwa ni monta wetu. Akashtuka. Alikuwa amelala alafu akashtuka. Nikamwambia niambie kuna ndoto umeota nisimulie. Akaniambia, na Mungu alikuwa amenipa neema ya kutafsiri ndoto. Akaniambia nimeota hapa nyoka ameingia hapa, alafu alivyoingia akawa ananifukuzia ananifuata. Alipokaribia hapa karibu yangu ndio nikashtuka. Nikamwambia unajua maana yake? Akasema sijui. Nikamwambia njoo tuombe. Baada ya muda utafukuzwa shule. Njoo tuombe. Mimi nilitoa wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nyoka alipoingia kipi kilitokea? Adam na Hawa walifukuzwa bustanini. Yule ndugu hatukuomba, baada ya muda kuna kesi ilitokea akafukuzwa shule. Siku wanaofukuzwa nikawa nakumbuka ndoto ambayo aliiota. Ukiona unaota nyoka ameingia kwenye chumba cha baba na mama, hakikisha unaomba kumtoa. Akiingia kwenye chumba cha baba na mama, cheki baada ya muda hiyo ndoa. Una duka lako, una biashara, unaota ndoto nyoka ameingia kwenye duka, ameingia kwenye biashara, unasema ni ndoto tu. Soma Biblia yako kitabu cha Ayubu. Ndoto zina njia tatu. Ndoto ya Mungu, ipo ya shetani, ipo kwa sababu ya uchovu wako umechoka, au kwa sababu ya eneo. Usipuuzie. Unaota ameingia mahali, kitatokea kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hatima zao zimevurugwa na nyoka. Umenielewa mpaka hapo? Wacha nikimbia haraka haraka jambo la tatu na kwenda kumaliza. Ili hatima yako iwe nzuri, jifunze kuwa na mahusiano mazuri na wazazi wako. Nataka nimalize na hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, unamuelewa mwalimu? Mwingine kama mnataka kusinzia hapo, mwambie usilale katika jina la Yesu. Mwambie lazima uelewe tu, utake usitake. Haleluya. Haleluya. Mwambie utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hatima yako iwe nzuri, jifunze kuwa na mahusiano mazuri na wazazi wako. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 12. Kuna kitu pale utakiona, anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Lakini pia ukiangalia Kumbukumbu la Torati 5:16. Kumbukumbu la Torati 5:16 pale utaona anasema waheshimu baba yako na mama yako upate Asifiwe. Hii ni Biblia, si ndio? Hii ni Biblia. Huyu ni Yakobo anawaambia watoto wake, kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku zenu za mwisho. Mzazi yoyote mwenye ufahamu wa kiroho hawezi kulaani mtoto wake. Kuna hatima za watoto zinavurugika sababu ni wewe baba au mama, kuna maneno ulikuwa unatamka kwa ajili ya mtoto wako. Nilipomaliza chuo nilikuwa ninatafuta kazi, nikaanza kuomba, nikawa nafunga, ninaomba, nikaota ndoto. Nimeenda na wenzangu kutafuta kazi mahali, wenzangu wakapata, mimi nikakosa. Alafu akaniambia hivi, unajua kwa nini umekosa? Kuna siku mama yako ulimuudhi, mama yako akatamka maneno mabaya kwako. Nikaingia kuomba, nikaa nafuta yale maneno, nasema nafuta kila neno ambalo mama yangu alinitamkia. Nikaota mara ya pili. Mara ya pili ninaota vile vile, nakosa kazi na ninaambiwa sababu ni mama yako. Nikafuta tena. Mara ya tatu Mungu akaamua kunisaidia. Mungu akaniambia hivi, mama yako ndo akuombee. Nilishangaa sana hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikabidi nimtafute mama. Nikamwambia mama, mimi ninaomba kwa ajili ya kupata kazi, kwa ajili ya hali yangu ya uchumi, ninaona kitu cha namna hii. Mama anashtuka, hakumbuki chochote. Sasa sikumbuki kama nimewahi kutamkia neno lolote mwanangu. Nikamwambia Mungu ndo ananionyesha hichi kitu. Hii ni mara ya tatu. Ya tatu Mungu ameniambia wewe ndio uniombee. Kuna watu nagombana na baba yako, unaenda kuombewa kwa mchungaji. Unamtafuta mtume, anakuombea mtume na nabii. Na baba yako mmegombana, baba yako utengeneze naye. Mimi niliambiwa mama yako ndo akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama wakafanya maombi, wakakutana na mamangu mdogo akaomba. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, umeniombea? Akasema mwanangu tumeshaomba. Nikasema mama, ninaomba, hebu niombee huku unasikia. Na mama ananiuliza sasa ninaombaje? Nikaanza kumfundisha. Nikamwambia mama, omba hivi. Sema maneno yako yote utakayosema, lakini hakikisha umeongea hii sentence. Kama kuna kitu mwanangu alinikosea, nikakasirika, nikatamka neno baya, nimemsamehe mwanangu. Na maneno ambayo nimeyatamka nayafuta kwa damu ya Yesu. Sasa mama, tamka hayo maneno. Akaniombea. Mama yuko Mbeya saa hiyo, mimi nipo huko. Akaomba, akatamka hayo maneno. Nikamwambia wasema nibarikiwe, sema mwanangu ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mzazi mwenye ufahamu huwezi, mwenye ufahamu wa kiroho hawezi kulani mtoto hata kama anazingua. Chunga kinywa chako. Haleluya. Hata kama unaona bangi bangi, usema wewe ni mtumishi wa Mungu, atakufuata Mungu kama alivyomfuata Sauli. Mwambie atakufuata. Haleluya. Nakumbuka ushuhuda wa mama mmoja ambaye mwanae alikuwa anavuta bangi. Kijana anakunywa pombe, anavuta bangi. Mama akawa anaomba, anaombea kijana wake. Akaanza kuambatanisha na sadaka. Mama sadaka ana, akaja kwa mchungaji. Akamwambia baba, ninaomba niwe nasafisha hii madhabahu. Wakati wa semina, nasafisha hii madhabahu. Akaja kusafisha madhabahu, anasema Mungu kumbuka huyu kijana, mtoe kwenye bangi. Siku nyingine akamwambia hivi, mwanangu, twende ukanisaidia kusafisha kanisani. Kijana akakubali, akasafisha kanisani. Sasa pale kwenye madhabahu kuna store hivi wametunza mahindi, sadaka ya mavuno. Kijana akasafisha, akasafisha, akabeba kipato cha mahindi akakimbia nacho. Mama akagundua huyu ni mwanangu, akalipa kile kipato cha mahindi, lakini hakuacha kutoa sadaka. Siku moja kijana akaja kanisani, wakaita watu kuokoka. Kijana akapita mbele huko amelewa, anaambiwa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Tangu saa hiyo pombe ikakatika. Haleluya. Hata kama unamuona haelewi, bandika mikono. Wewe ndo nabii wa mtoto wako, usimpeleke kwa nabii. Nabii wa kwanza wa mtoto ni baba yake. Nabii wa kwanza wa mtoto ni mama yake. Haleluya. Haleluya. Acha kutafuta baraka za wachungaji. Umeacha baba yako kijijini, umeacha mama yako kijijini. Kuna baraka ya mchungaji na kuna baraka ya baba na mama. Baraka anayetoa baba na mama, mchungaji hatoi. Anayetoa mchungaji, baba na mama hatoi. Cheza na baraka ya baba yako na mama yako. Yakobo anawaambia, enyi wana wa Yakobo, kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku zenu za mwisho. Naweza kutamka juu ya hatima zenu. Oh, haleluya. Wewe angalia hii maajabu. Alafu anawaambia hivi, mstari wa pili, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Cheki mstari wa tatu anaanza, Ruben umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Cheki hapo, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, Manono ya nchi yawe juu yako. Hajapewa mtaji, akaondoka na fimbo. Yakobo anarudi anasema hivi, nilivuka mto Yordani nilikuwa na fimbo tu, sasa nimekuwa matuo mawili, maneno ya baba yangu. Haleluya! Wewe unatafuta mtaji, Yakobo alitafuta maneno ya baba yake. Unatafuta mtaji, unapata, unayumba, unapata, unayumba. Yakobo alitafuta maneno ya baba yake. Nakumbuka kijana mmoja baba yake analia, anamnyoshana kidole, anamwambia wewe utapata pesa ya bure tu, huwezi kupata ya maendeleo. Baba yake analia sasa hivi. Usicheze nayo maneno. Haleluya. Jifunze kitu cha mwisho kabisa, jifunze kutoa sadaka maalum kwa ajili ya wazazi wako. Jifunze kutoa sadaka maalum kwa ajili ya wazazi wako. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya Kwa spidi sana, najua umepata kitu cha kukusaidia. Kwa dakika kidogo tuende mbele.